Ulao moto ulao ushuke rabaorikasa ardhi inayopoteza watu wako, achia Ibilisi, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa damu ya Yesu Kristo tunaita bendera ya damu ya Yesu Kristo ikatawale na kumiliki barabara hii kuanzia mwanzo wa Kilimanjaro hadi Tanga. Damu yako ikanene mema. Asante Yesu Kristo, wewe mwenye majibu ya watoto wako tunaomba hapa. Ninakushukuru.
Amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbihim wal mu'minuna kullu amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadihim min rusuli wa qalu samina wa ata'na nasina aw ata'na rabbana wala tuhamilna alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhamilna ma. Nimefika katika eneo hili la tukio ambalo kwamba kulitokea ajali ya ndugu zetu waliounguliwa na magari mawili. Nimekuja katika nafasi hii kumkaimu Shehe mkuu wa wilaya Idi bin Juma kwa ajili ya kuja kufanya maombi maalumu kuombea ndugu zetu ambao kwamba wametangulia mbele ya haki. Nafikiri hilo ndio kubwa ambalo limetukusanya hapa sisi viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo viongozi wote waliokuwepo hapa, sisi sote tu kitu kimoja, na waliotangulia mbele ya haki wametangulia watu wa madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo kwa hilo viongozi wamekaa kwa umoja wao kwa pamoja kuona kwamba kuna umuhimu kuja kufanya dua, kuja kufanya maombi, kuwaombea ndugu zetu ambao kwamba wametangulia mbele haki. Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema peponi. Ratiba baada ya hapa, tumepeleka maombi yetu sisi kama viongozi wa dini kwamba tumemwomba Mheshimiwa DC swala hili la maombi liwe ni endelevu, aidha baada ya miaka miwili au baada ya miaka mitatu. Lakini jenginelo pia vingine tumemwomba kwamba ikiwezekana basi paweze kujengwa mnara wa kumbukumbu wa ndugu zetu wote ambao kwamba wamepoteza maisha yao katika eneo hili, na tukapendekeza kwamba wale ambao kwamba wametangulia mbele ya haki waandikwe majina yao wote katika mnara huo.
Tuko mahali hapa ni mahali ambapo palitokea ajali. Tunasema ajali mbaya, lakini hakuna ajali nzuri. Lakini ajali iliyotokea hapa ni ya kihistoria kwa sababu ilipoteza watu wengi kwa wakati mmoja. Tunapata ajali, mtu mmoja anapata ajali anafariki, lakini hapa walipoteza maisha watu wengi. Kwa hiyo leo viongozi wa dini tukiwa tumehamasishwa na mkuu wetu mpendwa wa wilaya ya Same, tumekusanyika hapa viongozi wa dini kwa ajili ya kufanya maombi kwa ajili ya ndugu zetu waliobaki baada ya tukio hili. Tunajua wako yatima wamebaki, wengine wameachwa wajane, wengine wagane, wengine walikuwa ni wategemezi kwenye familia, familia zimeachwa. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwaombea wale waliobaki kwamba Mungu afungue milango mingine. Wale walioenda, inawezekana alikuwa ndio nguzo ya familia, ameondoka. Sasa Mungu aweze kuweka mlango kwa ajili ya ile familia isione kama imepoteza, lakini Mungu awe ni msaada kwao.
Na kweli kwamba tunaweza kusema kwamba hili lililotukusanya ni kama tumekusanyika kwa pamoja kutokana na hili janga ambalo limetukuta kwa wilaya yetu ya Same. Sasa tumeona kwamba ndani ya mwaka huu kumekuwa na majanga makubwa sana ya ajali, lakini tulipokuwa tumeona hili limejitokeza, tukaona tusifumbie macho, hebu tujikusanye, tumsihi Mungu kwa ajili ya hili eneo. Na hili eneo kwa kweli kwamba limekuwa na matukio hayo kama ambavyo wenzangu au wa baba zangu walivyotangulia kusema. Kwa hiyo ndilo ambalo limetufanya tukusanyike, tumsihi Mungu atukumbuke, aturehemu, atakase wilaya yetu, kwa sababu kila baada ya miezi tunasikia kuna ajali imetokea, ajali imetokea, lakini hii ya moto pia imekuwa kubwa na ngumu sana. Na tukaona kwamba kama watu ambao pia tunahusiana na mioyo ya watu kuisaidia, hebu tujikusanye kwa pamoja, tuje tumsihi Mungu pale pale ambapo pametokea tukio kubwa.
Dini mbalimbali, upendo na amani, upendo na amani, dini mbalimbali.